Wakati huo huo, kinara wa ODM Raila Odinga ameendeleza kampeni zake za kupigia chapuo vuguvugu la Azimio la Umoja, ambapo leo amekutana na wakazi wa maeneo kadhaa ya Nairobi akimshambulia naibu rais William Ruto. Raila amesisitiza kuwa nchi haiwezi kuendeshwa na watu wanaoandamwa na tuhuma za wizi wa mashamba na mali ya umma. Ameahidi kuziba mianya ya ufisadi endapo atachaguliwa kuwa rais mwaka huu. Kevin Mutai na mengi zaidi.
Kampeni za kunadi sera katika muungano wa Azimio zilinawiri katika kaunti ya Nairobi, huku kinara wa ODM Raila Odinga akisisitiza kwamba serikali yake itakabiliana vilivyo na viongozi wote wenye sifa za ubadhirifu wa pesa za umma.
Na fisi yetu zinajua. Kwanza alikuwa peke yake, sasa ameita wenzake wawili, sasa wako watatu, sio wako kwa kona moja, simeona kwa kona moja eh? Sisi tuko kwenye kona zote kama Wakenya.
Odinga alifanya misururu ya kampeni akiahidi kwamba serikali yake itafanya juhudi za kuinua maisha ya kila Mkenya.
Forward march! Le about turn.
Ameingia kwa jela kwa sababu zenu. Huyu baba kama kuna shida Kenya, anaweza kuleta pingamizi ili tuone ya kwamba Kenya inapata suluhu.
Tutahakikisha ya kwamba bei ya mafuta inarudi chini, bei ya unga vilevile inarudi chini, sawa sawa sawa.
Wandani wake aidha waliushambulia muungano wa Kenya Kwanza wakisema hautakuwa na ushawishi wowote katika uchaguzi mkuu ujao. Odinga pia amewarai Wakenya kujiandikisha kwa wingi ili kumchagua na kumpa nafasi ya kufanikisha miradi yake na ile iliyoanzishwa na Rais Kenyatta.
Wale vijana wetu wawili walienda Tanga Tanga na walienda peke yao. Ndio kwa sababu wakati wote napiga asante kwa Deputy President kutoa msiko huo wa Waluhya. Sasa njia ya Waluhya iko sawasawa, kura zote za Waluhya zitaenda kwa Raila Amolo Odinga. Walienda wakanunuliwa kwa bei ya jioni. Unajua bei ya jioni, unasema unanunua moja unapata la pili bure, au sio?
Raila aidha amemtaka naibu rais William Ruto ajieleze kikamilifu jinsi anapanga kubadilisha uchumi kupitia mfumo wa bottoms up.
Najua pale pesa iko, najua pale hawa mabwanyenye, hawa matapeli pale ambayo wanapenya naye kwa hazina zetu kutoboa na kuiba pesa zetu.
Kevin Mutai, NTV.